Watu 36 wameteuliwa kujaza nafasi za kuwa makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.
Na orodha hii sasa ikitarajiwa kupigwa msasa na kamati ya uteuzi kujaza nafasi iliyoachwa baada ya makamishna wanne kujiuzulu yapata miaka 3 iliyopita. Chemutai Goin anatufahamisha.
When he appeared before us in May.
Takriban miaka 3 tangu kujiuzulu kwa makamishna wanne wa tume ya IEBC, na shughuli ya kujaza pengo hili imeanza kushika kasi. Hii leo kamati ya kuwateua makamishna wa IEBC ikichapisha majina ya 36 waliohitimu kati ya 660 waliowasilisha maombi kujaza nafasi hizo nne. Wawaniaji hao watapigwa msasa kati ya Julai tarehe 7 na tarehe 22. Akichapisha majina hayo, mwenyekiti wa kamati hiyo Daktari Elizabeth Muli alionya waliohitimu dhidi ya kujaribu kupata uteuzi huo kwa njia za magendo, akisema wataondolewa. Kati ya waliohitimu ni pamoja na aliyekuwa mwanakamati katika tume ya huduma za idara ya polisi Abdalla Mohamed, Daktari Abdirikaz Nuno, Ann Mwikali Kiusya, Caroline Ng'ang'a na Daktari Catherine Kamindo. Wengine ni pamoja na Cecilia Ngoyoni, Kono More Osendo ambaye amewahi kuwasilisha ombi kwa mwanakamati wa tume ya IEBC mwaka wa 2011, Daktari Daina Kipkebut na aliyekuwa mbunge wa Gwasi Felix Nyauchi. Orodha hiyo pia ikiwa na waliowahi kuhudumu katika tume ya KNHCR Florence Jaoko na Kagwiria Mbogori, na pia Balozi Koki Muli ambaye amehudumu kama mchunguzi wa uchaguzi. Pia aliyekuwa naibu mwenyekiti wa bodi ya kusimamia masuala ya majaji na mahakimu Roseline Odede. Kamati hiyo pia ikiwataka Wakenya kuwasilisha stakabadhi za kuunga au kupinga ombi la wawaniaji hao kabla yao kufika mbele ya jopo litakalowapiga msasa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Elgia Felix Odhiambo akisema kamati hiyo ina kibarua si haba, kwani Wakenya wengi hawana imani na tume ya IEBC hasa linapojiandaa kwa uchaguzi ujao.
The selection panel owes it to this country to ensure that they select people with very, very, very good levels of integrity, as well as people who have the character and the temperament to manage an election that is highly in a political context that is highly divisive and polarized.
Naye aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale akitaka kamati hiyo kuhakikisha watakaoteuliwa ni watu waliohitimu.
IEBC, it must be fast-tracked. We want the four commissioners to be put in place as soon as possible. And they join their colleagues, Chairman Wafula Chebukati and the two others. They become seven commissioners. And they start preparing the infrastructure for 22 elections.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.